Lengo kubwa la kukutana hapa katika hadhara hii ni mkutano ulioandaliwa na serikali ya mtaa wa Mabatini ukiongozwa na mwenyekiti Sharifu Jumbe kwa ajili ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ni taratibu zetu za Chama cha Mapinduzi kwamba kila inapofika mwaka mmoja lazima mikutano kama hii ifanyike. Kwa hiyo mimi pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wawakilishi hawa wa serikali wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hali ya utekelezaji wa ilani kwenye wilaya ya Temeke ni nzuri sana. Mathalan, hivi karibuni tulikuwa na ziara pia na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amekuja pia kutembelea utekelezaji wa ilani. Lakini kwa upande wa miundombinu, barabara nyingi zimejengwa na zitaendelea kujengwa. Na baada ya mvua kubwa ambayo imeharibu miundombinu mingi ya barabara, sasa hivi mradi wa DMDP lakini na fedha za ndani za halmashauri TARURA wataanza ujenzi wa mabarabara. Kwa hiyo kwa Temeke sisi hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Rais na kumuomba azidi kutuongezea miradi mingine zaidi, hasa tunakoelekea kwenye utekelezaji wa ilani kwa ajili ya uchaguzi zetu, tupate cha tunacho cha kuambia wananchi, lakini tunataka tuongeze miradi mingi zaidi ili wananchi wetu waweze kufaidika zaidi.
Leo tupo hapa katika mkutano huu wa hadhara wa nje wa kufikisha utekelezaji wa ilani kwa wananchi. Nimetoa utekelezaji wa ilani huu kupitia ngazi ya chama, nimeanzia kamati ya siasa, halmashauri kuu, mkutano mkuu, na leo kama mnavyoona nimewaita wananchi wangu wa mtaa Mabatini kuwasomea utekelezaji wa ilani wa mwaka 2019 2024. Lengo langu ni kuwasomea utekelezaji huu wa ilani waelewe yale ambayo niliyoyafanya katika mtaa wangu kwa kipindi hichi, kuanzia upande wa usalama, afya na mazingira, elimu na miundombinu. Ulinzi na usalama mtaa katika eneo langu hili au kata ya Tandika kwa ujumla na kata nyingine ilikuwa katika hali mbaya kutoka 2019 kuja mpaka yani, lakini nimefanya mambo, nimeshirikiana na wananchi mpaka leo Mabatini ipo vizuri. 90% usalama unapatikana katika mtaa Mabatini. Lakini tukija katika masuala ya elimu, nimefanya jitihada kwa kushirikiana na walimu wa shule ya msingi Mabatini, Makamba na shule nyingine. Lakini Mabatini nilikuwa napeleka zawadi katika shule ile kwa wanafunzi waliofanya vizuri, waliopata kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, nilikuwa nawapa zawadi katika mikutano ya hadhara. Lakini katika swala la usafi nilisimamia eneo ambalo lipo katika mtaa wangu. Tumepata hospitali ya kata safari hii katika mtaa wetu huu wa Mabatini ambayo imejengwa kwa pesa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wetu wa Manispaa Temeke na mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata yetu. Nimeshirikiana nao vizuri mpaka leo Mabatini ipo safi, ipo vizuri kabisa. Kabla ya kujengwa kwa hiyo hospitali katika mtaa wa Mabatini, kiukweli sio mtaa wa Mabatini, kata ya Tandika, wananchi walikuwa wanapata tabu, walikuwa wanakwenda kata ya Sandali, walikuwa kwenda mashine ya maji, wanakwenda hospitali ya Malawi. Lakini leo Mabatini watu wanapata huduma masaa yote, wakifika pale katika kituo watu tena hawaendi mbali. Mtaa Mabatini tumefaidika kwa sababu ile hospitali imejengwa katika mtaa wetu.
Jina naitwa Usna Salum Madenge, ni mjumbe kamati ya utekelezaji wilaya hii ya Temeke, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu katika tawi la Mabatini iliyopo kata ya Tandika. Leo hii tuko hapa tukisomewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mtaa huu wa Mabatini, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini, ndugu Sharifu Mustafa Jumbe. Sisi kama wanachama au wananchi wa mtaa huu wa Mabatini tumejipanga vizuri tu kusubiri kusikiliza ilani ya chama ikisomwa mbele ya wananchi wote wa vyama vyote, wajue chama chao cha Mapinduzi kinafanya nini au kimefanya nini katika miaka 5 iliyopita.